Wa dini wameitaka serikali kufutilia mbali ushuru wa ziada wa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta. Viongozi hao waliokutana chini ya kongamano la mjadala wa taifa, aidha wameonya kwamba hatua ya serikali kukopa fedha nyingi kutoka mataifa ya nje italirejesha taifa mikononi mwa wakoloni.
Subira hiyo imekosa kuvuta heri isipokuwa tu kushamiri kwa mahangaiko na matamauko. Tayari ipo taarifa kwamba tume ya kudhibiti kawi ERC inapania kuongeza bei ya mafuta na bidhaa zingine za petroli kufikia Ijumaa. Lakini sasa viongozi wa dini wanaitaka serikali kusitisha mara moja ushuru wa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta.
Government should instead focus on reduction of wastage and the wage bill rather than trying to raise more funds through taxation.
Licha ya shinikizo hizo kutoka kwa wakuu wa dini, imebainika kwamba mswada wa fedha wa 2018 uliopitishwa na wabunge kwa kusudi la kuahirisha utekelezaji wa sheria ya ushuru wa ziada wa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta hadi mwaka wa 2020 bado hujamfikia Rais Uhuru Kenyatta ili autie saini.
You are expected that within a week, really, if everybody is doing his or her job, work, the bill should go to the president either for assent or the president refers it back to parliament. That is the smooth, that's the best way to have a legislative process run. But now, it is like for political reasons, the bill is being delayed in parliament.
Hata hivyo, kauli nzito zaidi ya wakuu hao wa dini ni ile inayohusu deni la nchi. Kufikia sasa, Kenya inakadiriwa kuwa na deni la shilingi trilioni 5. Sehemu kubwa ya deni hilo ukiwa mkopo kutoka Uchina.
Kenya must avoid recolonization through debt as has been witnessed in other countries.
Mbali na kuzua maswali kuhusu umuhimu wa mikopo hiyo, kadhalika wito wa kusitisha ustawishaji wa miundo msingi kwa kutumia mikopo umetolewa. Huku mjadala kuhusu ushuru wa ziada wa asilimia 16 kwa bidhaa za petroli ukiendelea, sasa viongozi wa dini wanaitaka serikali kufutilia mbali kodi hiyo, wakitaja kuwa hujuma kwa wananchi. Shadrack Miti, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, katika kisa